Niongee ni relax.
Mbona kama anakukataza baba?
Acha niongee ni relax.
Shika beti. Mbona kama baba anakukataza hivi kuongea?
Nashangaa na wakati Tabulele. Hatuzisikii tena Tabulele. Kiukweli nilikuwa ni mzalendo, lakini kutokana na mashabiki wa Yanga wanavyofanya inanikera. Inanikera sana. Yaani uzalendo hawana. Simba kupoteza mechi ya hapa waliongea sana. Walituona sisi wabovu. Umeona eh? Walituona sisi
Mavawa mume, official mume.
Waliongea sana wakatuona sisi ni wabovu. Umeona? Hawa sisi kwamba sisi kama nini, kama Mtibwa. Kwa hiyo leo wamejionea kwamba AL Ahly ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa. Umeona eh?
Waarabu wamechukua jezi yangu wanaenda
Tabulele nimeiona. Ally Kamwe namwambiaje? Tabulele anayo yeye. Umeona? Tabulele anayo yeye. Hawa ni Waarabu, ni AL Ahly.
Kwa walitaka waondoke na msuli.
Nimwambia husband mume.
Kuna shabiki mmoja yuko hapo msuli umemdondoka. Kwa pressure. Umeona? Hebu niulize kwanza swali lingine. Maana da.
Hebu kwanza ni ngoja nivae jezi ya Mwarabu. Nimebadilishiwa, nimepewa.
Ya kwako umeipeleka wapi?
Jezi nimebadilishana na Mwarabu.
Ile ya kwako
Mwarabu kachukua, imeandikwa mume, kasema wewe ni mshabiki bora sijai kuona duniani. Kanipa ya kwake hii hapa ya Al Hilal. Yeah.
Ile ya kwako inaenda kupigwa makumbusho.
Kumejisahau kama zina IC ndani. Mbona za baridi kama zina IC?
Baba wana leo unazungumziaje mchezo wenu?
Mchezo mzuri. Pacome tunamuuza Ulaya, wallahi wa billahi. Naongea kama Mwarabu sasa hivi. Pacome tunamuuza Ulaya. Nikwambie kitu, timu namba 1 Afrika na timu namba 3 Afrika zimekutana, kivumbi kimewaka. Wametupiga goli, tukarudi tukapiga goli. Tukasema mnasemaje? Hapa kama suluhu iwe suluhu, hakuna kutiana aibu. Sisi ndio Yanga Afrika, timu namba 3, na juzi tumemtangaza kuwa rais wetu injinia ametangazwa Afrika kuwa ndo mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Asante.
Leo yuko hapa, ni mwenyekiti wa vilabu vyote, iwe Simba, iwe sijui nani, iwe Tontikago ya Mwanza, sijui iwe Pundamilia ya Sembea Mbeya, hiyo Mamelodi, ndio rais wetu sisi injinia, ndio mwenyekiti wa vilabu vyote.
Simba Makolo,
Hii ndio Yanga Afrika. Unasemaje?
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaonekana uwanjani wanapiga sana makelele. Kuna baadhi ya wachezaji labda walikuwa wako chini ya viwango.
Hakuna mchezaji alikuwa chini ya viwango, zile ni akili za mwalimu na zile ni plani za mwalimu. Asikwambie mtu, mwalimu ana akili yake, yule mwalimu ni kama nabii. Ana akili. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie, mimi nasema ukweli, ndio maana nimemuoa. Ningepo muongo asingekubali kuolewa na mume kama mimi muongo. Mimi mtu wa ukweli ninavyokuambia, kama vile tunavyosema Tabulele la.
Tabulele la.
Kwa sababu maana yake kwamba uongee ukweli. Umeona ile ndio Yanga Afrika. Wewe angalia yule mnaosema tau tau si tau. Hebu muangalie mwenye timu yake leo, Baka Day leo jinsi alivyocheza. Amecheza kacheza kiwango cha lami. Kacheza vizuri. Hebu muangalie tau tau yao kule alivyofanya vitu. Hebu muangalie Nondo Mwamnyeto. Ingopo tuko vuluvulu sio tungepigwa 7. Hebu muangalie goalkeeper bora Diarra aliingia katika viwango vyake. Umeona hii ndo Yanga. Sasa kama hii Yanga namba 3 Afrika unamshindanisha na nani? Ndio maana sisi tunasemaje kwamba hii Yanga moto huu, hebu tuombeni mechi ya kirafiki na mtu yoyote kaja apigwa 7.
Kuanzia dakika 60 kiwango cha Aziz Ki kilikuwa kinaonekana kama vile amechoka. Kwa upande wa mwalimu ilikuwaje bila kufanyia hesabu?
Kaambiwaje Aziz Ki ni mtu ambaye anakaba kuanzia mbele. Kwa hiyo unaona kama amechoka, lakini vile ndo staili yake kwamba anakaba kuanzia mbele. Na ndio maana zile beki namba 4 namba 5 walikuwa hawapandi kwa sababu anajua Aziz Ki popote anakufunga. Hiyo mashuti ya mbali, hiyo mashuti ya karibu. Wewe analia.
Anatamba sana.
Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje? Ananijua mwenyewe.
Mbona kama anatamba sana?
Huyu mwache atambe sana. Mimi nilishamwambia hii ni klabu bingwa. Hawa sio Zalan. Umeona? Hii ni klabu bingwa, unakutana na watu wakubwa. Sawa, umenipiga mimi Unifunga goli 5 mimi ni michuano mingine.
Umekula 5, kono la nyani hapa.
Umeona? Klabu bingwa, klabu bingwa, ligi kuu ni ligi kuu.
Al Hilal usuleta suluhu,
Umeona Waarabu? Waarabu kila mwaka anachukua kombe la klabu bingwa. Umeona? Umeona?
Sio mwaka huu.
Sawa, achukui, lakini kama nyinyi hawa kama wanachukua, mbona wameshindwa kuchukua point 3 nyumbani?
Tuna pointi moja.
Huu ni mpira, pointi moja.
Jana sikiza nikwambie.
Pointi moja. Tulipotoka na ASEC Mimosas walituambiaje? Kwamba timu mbovu,
Timu yako mbovu.
Mnafanyaje? Mnachukuaje pointi moja nyumbani?
Madhaifu ya mume wako, lakini sio mume wako kama mume wako, madhaifu ya timu ya mume wako Wewe unadhani wewe ulivyoona kwa mchezo wa leo, wapi alikuwa amepungukiwa?
Yaani hawa mbele striker tu ndio tatizo. Wakipata striker pale mbele itakuwa timu moja mzuri tu na matokeo wanayotaka klabu bingwa wanaweza kuyapata, lakini wakienda hivi hivi, wakienda huko wanaenda kufungwa.
Vitu vyote alivyoongea ndo kaongea ukweli. Lakini mumeona Musonda jinsi anavyokimbia mikimbio yake.
Umeona?
Taya kwa zima mwenye tamu hapo, mtoto utuvunjie heshima.
Walileta Musonda kwa kumbe atapata matokeo.
Tunaagana hapa kwa heshima bwana, asante asante. Sio unakimbia kama kijijini, siku nyingine tabia yako tutakatufanye. Sisi watu nimebadilishana hii jezi na mtu wa maarufu sana Al Hilal. Wewe unaondoka kama vile mtu kafiwa bwana.
Sasa
Ondoka kwa kuwaga, asanteni asanteni. Sisi watu wenye ndoa.
Ukubwa dawa.
Sisi tumeoa.
Ukubwa dawa.
Haya nenda.
Asante. Bwana, vipi sasa wale ng'ombe wa Zanzibar hawajafanya kazi nini?
Sasa nikwambie kitu, Zanzibar sikapelekwa ng'ombe mmoja, goli moja si ndio hilo, unataka nini tena? Zanzibar ana kesi gani hapo? Zanzibar hana kesi.
Sema kipindi cha pili mume kuna goli mtu walikosa pale kama magoli mawili hivi.
Kitambaa kiko wapi nikufute jasho?
Nani walikosa? Wao. Wao watajua wenyewe wakose, na sisi tunakosa zetu.
Ngoja nikufute jasho kwanza.
Nani kazi macha? Ah, familia. Yaani hii ndio Yanga Africa. Jamani, mnaniona hapa na trend na hii nguo. Mimi ni Yanga Africa, sema Waarabu wamenitunuku hii jezi. Al Hilal wamenipa hii jezi.
Na imekutoa.
Hii jezi inauzwa $200 za Kitanzania sasa
Sawa.
Alafu rangi imempendeza.
na 500,000.
Hatukatai.
Umeona hii
Rangi imempendeza sana.
Sasa mimi mume wako si handsome boy.
Rangi imempendeza.
Mimi handsome boy vipi?
Klabu ya karne.
Tumekutana na klabu ya karne.
Nisikilize nikwambie, klabu namba 1 ya Afrika, ujue
Wameandika hapa Club of the Century hapa hapa.
ni klabu ya karne.
Mnyama alifunga goli mbili hapa.
Mnyama alitandika goli mbili.
Alitandika alitoa suluhu.
Sasa alitandika.
Mwaka nyinyi mnakosea nyinyi.
Baba, sema ukweli bwana. Sema ukweli.
Mnyama salitoa suluhu.
Alitoa suluhu ndio.
Na nyinyi mmetoa
Katika lile kombe la upinde wa mvua.
Na wewe umefanya
Na wewe umefanya nini?
Hii Champion League sio kombe la timu 8.
Leo hiyo.
Sisi hili sio kombe la timu 8. Hili ligi ya mabingwa.
Walisema watawafundisheni nyinyi namna ya kumfunga Al Ahly.
Kwanza walisema kwamba wale ni unga.
Al Hilal ashakupiga goli 5.
Wako unga.
Walisema kwamba Al Ahly ni unga.
Sasa leo sisi ni
Sasa ndio wao leo wamewaonyesha unga wao.
Sasa shemeji, hawa hawana raha, wanataka kujifanya
Umeona? Hawana
mna tunazo.
raha. Yaani
wanajikaza tu.
Raha tunazo, sisi tunazo.
pale raha hamna.
Hamna lolote.
Haya, umemsikia hapa tumtaki injinia, umesikia?
Wapi?
Nyinyi ndio hatumtaki Mangungu.
Hapa, yani
Walishaenda
Hatumtaki Mangungu.
mnajifanya.
kusema yule kocha anazingua.
Hii ndio Yanga Africa.
Yule nini?
Welcome, hii ndio Yanga Africa.
Nyinyi bwana mlisema mtamfundisha Simba namna ya kumfunga Al Ahly. Vipi sasa?
Ehe, tulia. Mimi nataka maswali kama hayo.
Ndio.
Haya, umeona Pacome jinsi alivyofunga, tunataka ufunguzi kama vile ili umfunge.
Sasa mbona
Haya, vipi?
Nini? Usiondoke bwana.
Haya, unasemaje?
ai.
Interview imekuwa ngumu leo.
Interview nimeanza sijavaa nguo hii mpaka nimevaa nguo hii bado niendelee mpaka jasho.
Yaani mpaka Ally Kamwe sasa anatuita makolo.
Mimi sivaigi msuli.
Eti makolo.
Mimi sivaigi msuli.
Imeniuma sana.
Umeona, sikiza nikwambie kitu. Tumetoka draw na timu nambari 1 Afrika hii katika ligi Champion League.
Leo hiyo unaijua?
Alafu sisi namba 3 Afrika. Pacome tunamuuza kwa hela nyingi sana, nasikitika sana Pacome anaondoka Yanga. Ngengwa.
Shika.
Mambo yasiyo mengi.
Inakuwa kama Swahili kigundua kitu inalia kama ng'ombe ngwa.